Karibu sana kwenye channel ya MARCO M. TZ. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweka pesa kwenye application ya FIC Football Investment Charity, na leo niko hapa kwa ajili yako, twende pamoja sambamba mwanzo hadi mwisho. Kitu cha msingi nitakiwa ufungue application yako ya FIC. Utafungua namna hii. Hatua ya kwanza kabisa inayofuata baada ya kufunguka application yako ya FIC, kuweka pesa, utabonyeza hapa kwenye 00 ili uweze kuweka pesa yako. Utabonyeza hapo kwenye 00. Kuna kiwango hapa cha 0 utabidi ukifute ili uweke kiasi ambacho unataka kuweka. Kama ni 100,000, kama ni shilingi ngapi utaweka, kisha unapiga kweli. Hapa kumbuka unaweka pesa kwa njia ya Vodacom na kuelekeza kwa njia ya Voda, line ya Voda utaweka kwa njia ya Voda, kisha nitakuelekeza kwa njia ya Halotel, pia nitakuelekeza kwa njia ya Tigo Pesa. Kwa twende sambamba. Kwa njia ya M-Pesa unapiga kweli hapo, unabonyeza kweli. Baada ya kubonyeza kweli, itakuomba uweke namba ya simu ambayo ina hela. Yaani niweke namba ya Voda ambayo ina hela 0746 31 42 58, una confirm. Kisha confirm inakuuliza Tigo Pesa au M-Pesa, unapiga M-Pesa. Itakupa na utapewa namba ya simu ya kwenda kulipia. Uitumie pesa hii namba. Utaikopi hapa pembeni. Hiyo namba unaikopi kwenda kuitumia, unaikopi. Unakuja kupiga. Kumbuka mimi simu yangu inatumia line moja, hivyo basi kuna line moja ya Airtel ambayo ina bando. Kwa hiyo kwako wewe unayetuma pesa upiga nyota 150 nyota 00, utapiga kwenda kutuma pesa, kutuma pesa kwenda M-Pesa. Ukifika kwenye kuweka namba una paste, unaweka hiyo namba, itakuja hii namba ambayo ni ya 05 mwisho, utaiweka. Baada ya confirm itakuja jina, una confirm. Ukishamaliza confirm utakuja muamala wa malipo kwamba umelipia, umetuma pesa kwenda sehemu fulani, namba fulani. Tumeelewana, umetuma pesa. Nikuonyeshe mfano wa muamala hiyo. Muamala utakuja wa design hii, ndio muamala wa M-Pesa. Kuna namba ambazo zinahitajika kuzichukua ili kwenda kuziingiza. Namba zenyewe ni hizi hizi za mwanzoni hizi ndio tunazihitaji sisi. Utazipata vipi? Inabidi ukopi SMS yote, unaenda kwenye file lako ulipokuwa umeishia ni hapa, click to enter the transaction code hapa, itabidi uziingize hapa hizo namba za mwanzo, au maelfu ya mwanzoni, elfu za mwanzoni ambazo nimekuonyesha hapo. Kwa hiyo itabidi uclick hapo, unakuja ku paste SMS yote ya malipo. Ukipaste SMS yote ya malipo, unaanza kuyafuta yale mengine yote ambayo hayahitajiki. Unaanza kuyafuta mengine yote ambayo hayahitajiki ili ubakiwe na zile za mwanzoni tu. Kwa unaanza kufuta, kisha maliza kufuta una confirm, kisha confirm. Kumbuka mimi hapa silipi, hivyo basi sina budi kufuta, kwa nitaacha hivyo hivyo. Kisha acha hivyo hivyo. Kwa baada ya kumaliza confirm itakuandikia juu upload successful. Kisha unaona pameandikwa upload successful. Asante sana. Ukishamaliza hivyo una refresh account yako na clean. Baada ya clean unakuja tena unafungua app yako ili uione hela. Itafunguka hivi. Subiri mtandao. Kishafunguka hivyo na unakuja kubonyeza hapa kwenye 00 baada, maana bado hela haijaingia. Kwa unabonyeza kwenye 00 hapo, kisha unabonyeza hapa kurudi, hapa kurudi, unabonyeza hapo, Utaikuta hela yako ipo kama umetuma. Mimi kwa bado sijatuma, kwa niko najaribu kukupa maelekezo wewe. Baada ya kumaliza hivyo kutuma pesa, unakuja kwenye Telegram, unamtafuta kiongozi mmoja wapo ili aweze kukupa bonus. Unaandika @FIC Mariam, huyu hapa anakuja. @FIC Mariam atakuja, utamtumia ile SMS ya malipo. Baada ya kumtumia ile SMS ya malipo, utamtumia na jina lako, username ambao umejisajili kwa FIC, atakupa bonus na atakutumia link uweze kujoin kwenye magrupu ya Telegram ili kuweza kupata mafundisho. Bila shaka kufikia hadi hapa umenielewa vizuri. Asante sana kwa kufuatilia channel yangu, kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Lakini naomba nikupe mfano mwingine. Je, kwa upande wa Halotel unafanyaje? Kwa upande wa Halotel, ngoja niangalie muamala ambao upo kwa upande wa hoteli. Ngoja niangalie kwa upande wa Halotel inakuwaje kwa mtu. Kwa upande wa Halotel inakuwaje? Ngoja nijaribu kuangalia miamala ambayo ilishakuwepo upande wa Halotel. Ya, kwa upande wa Halotel itabidi uchukue muamala huu hapa. Hapa itabidi wewe kwa upande wa hoteli namba za kwenda kuingiza kwenye transaction code, itabidi uje uingize hizi hapa namba ambazo zinaanzia na 29 01 17 94 83, unaziingiza kule kwenye transaction code, kwenye transaction ID au transaction code. Ukishaziingiza hivyo, basi utaichukua hii SMS utamtumia kiongozi wetu kwenye Telegram kama nilivyofanya kwa upande wa line ya Voda. Kisha maliza hivyo, basi itakuwa imeshaingia. Kwa upande wa pia wa Tigo Pesa ni vivyo hivyo, utafuata process zote, kisha unakuja kuchukua transaction code, wewe inaandika kumbukumbu namba, kumbukumbu namba. Kwa upande wa Tigo miamala yote yote inakuja kumbukumbu namba. Hivyo basi itabidi uchukue kumbukumbu namba unaziingiza kule kwenye transaction code, unakuja kutuma pia muamala, unakopi na unamtumia kiongozi wetu, malipo yanakamilika. Asante sana kwa kufuatilia, kuendelea kwa nami, na Mungu akubariki. Asante sana.